Mtazamaji, na huko Mombasa, hebu tusikilize wenyeji wanasemaje kwenye mahojiano na Francis Mtalaki kuhusiana na ule mswada wa kujitenga ama secession kwa kimombo, maeneo hayo ya pwani.
Naam, asante sana studioni. Na kwa sasa tupo katika mitaa hapa katika kaunti ya Mombasa, katikati mwa jiji, na huu mjadala wa kwamba pwani iweze kujitenga au maeneo kadha wa kadha kuanza kujitenga na kuwa taifa huru ilianza hapa Mombasa, na mchakato huu basi umeweza kushika kasi hadi maeneo ya Nyanza. Na hivi sasa basi ningepata kuongea na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Mombasa niweze kupata mawili matatu kuhusiana na hili. Yupo bwana hapa atakwenda kujitambulisha jina lake, alafu atuambie maoni yako ni yapi.
Naam, kwa jina naitwa Hamisi Juma. Sisi Kenya tumejitakia wenyewe, kwa sababu ukiangalia vile historia ilivyokuja, ilikuja mpaka ikifika mwaka 2008 kuliwekwa tume kadhaa za kuangalia masuala tata na zile tetesi ambazo kwamba Wakenya wamezikumba, ili tutatue, tuwe na Kenya moja, tuwe na Kenya huru, tuwe na Kenya ambayo yenye kutenda uhaki. Na ukiangalia TJRC Commission ikafanya masuala yote na mambo yakawa ni yenye kuelekea. Lakini swala kama hili ni kwamba ukiangalia hata Kriegler alisema mwenyewe kwamba jamani, angalieni masuala ya reform, mujue ni vipi mwaelekeza nchi hii na ni mambo gani ambayo kwamba yatakana nyinyi mzungumze Kikenya, muswalo your pride na muelekee Kikenya ile kiuzalendo, ndiyo mutatue masuala kama haya, ndiposa muwe mweza kuwa na Kenya huru, Kenya moja ya watu wenye kutenda haki na kila kitu. Swala la ripoti ya TJRC haijatekelezwa mpaka leo, na ukiangalia ile ni visa ambavyo watu walikuwa kama historical injustices zimekuwa pale pale na mambo mengi ambayo kwamba yamekithiri katika nchi hii, ili hali sisi tuwe na ile uwiano katika nchi hii. Ndiposa sasa imefikia mahali Wakenya wameona kwamba, unajua paka siku zote ukimweka kwenye ukuta hugeuka kawa tiger, kwa sababu ule paka taona hana mahali pa kukimbilia, iliyobakia heri njinusuru mimi nende kwangu. Ndio pale utakapoona sasa watu wameona juzi ilijitokeza. Jamani, tutekeleze mambo ya tume ya uchaguzi, iwe ni tume ambayo itatekeleza haki na itawajibika katika masuala ya uwazi.